Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hichi ni kikao cha pili ndani ya siku hii ya tatu ambayo ni siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 7 2023. Tamam? Naam. Alhadithu 30, hadithi ya 30.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله ورحمنا جميعا. عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم ابن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره.
Hadithi ya 30 ni hadithi ya Abi Thalaba al-Khushani, Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu amesema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha farada faraidha fala tudayi'uha, hakika Allah amefaridhisha faraidh, yani Allah amewajibisha wanadamu au viumbe vyake au waumini, basi hizi faraidh ambazo mmewajibishwa msiyapoteze. Yani Allah anakusudia, hadithi ya Mtume anachokusudia kwenye hadithi hii, Mtume amebainisha mambo ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuyaleta na mambo ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuepukana nayo. Kaanza na kipengele cha kwanza ambacho ni vitu ambavyo ni wajibu kwa mwanadamu kuvileta. Akasema Allah farada faraidha fala tudayi'uha, hizi faraidh, hizi wajibu ambao Allah amewajibisha msizipoteze. Anachokusudia msizipoteze manake msiache, bali muyafanye. Naam. Wahadda hududan fala ta'taduha, na Allah ameweka hudud, ameweka mipaka. Hizi mipaka msiachupe au msiavuke. Tamam. Yani anakusudia hadda hududan, ameweka mipaka. Mipaka ya Mwenyezi Mungu nini? Kama tulivyosoma, maharimu ni vitu ambavyo ameziharamisha. Kipengele cha tatu, fala ta'taduha wa harrama ashya'a, na ameharamisha vitu, fala tantahikuha. Intihak maana yake ni la taf'aluha, maana yake msiyafanye. Sawa? Kwa hiyo Allah amewajibisha wajibat mzilete, na amekataza au ameweka mipaka msiyavuke. Tamam. Na ya tatu, ameharamisha vitu msiyafanye. Wasakata an ashya'a, kitu cha tano, na wasakata an ashya'a rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhathu anha, na ameacha au amekaa kimya kwa mambo ambayo kuna mambo ambayo Allah hakuyazungumza, hakuyawajibisha wala hakuharamisha, ameacha kama yalivyo. Mtume anasema, Mtume Allah hakuziacha hivi kwa kusahau, waliyadhu billah, Allah hasahau, bali ameziacha kwa rahma kwenu, rehema kwenu. Fala tabhathu anha, msia tafute. Sawa, sababu ni ufedhuli. Na niliwaambia jana kwenye hadithi ya Mtume aliposema, ya ma'shara an-nas inna Allah qad farada lakum al-hajja fahujju, akasema yule jamaa, afi kulli amin ya Rasulullah. Tamam, inshallah wazi. Kwa hiyo ni mambo manne ambayo Mtume ameeleza, ambayo ya kwanza kuwajibishwa, kuna vitu vimewajibishwa lazima tuzilete, tusiyapoteze. Kitu cha pili, mipaka ya Mwenyezi Mungu tusiyavuke. Kitu cha tatu, vitu ambavyo Allah ameziharamisha tusiyafanye, na vitu vya nne ambavyo Allah hakuziharamisha wala hakuyazungumzia muache kama ilivyo. Hakika hii ni rehma kwenu. Naam, alhadith 31.
أحسن الله إليكم. الحديث 31 عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله.
Naam. Dullani ala amali.
دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسن.
Naam. Nilisahau kuambia mwanzoni kwamba hadithi hizi japokuwa Imam Nawawi alisema Alijaribu kukusanya hadithi sahih ambazo zipo kwenye sahihaini, tamam, lakini miongoni mwa hadithi hizi 42 ni hadithi mbili ambazo ni dhaifu, lakini Imam Nawawi alikuwa anaona hadithi ni sahih na hadithi nyingine alikuwa anaona ni hasan. Tamam, hizi inshallah tutasoma kwenye ilmu mustalah alhadith, nini maana hasan, nini maana sahih, nini maana ya dhaif na nini maana ya maudhu. Tamam. Kwa hiyo katika hadithi ambayo yani nataka tulete adabu kwa Imam Nawawi, ulama wengine wamedhaifisha, na hii si ni takmilat al-adab maa Imam Nawawi rahimahullah, sawa, lakini maana yake sahihi. Yani hii hadith maana yake ni sahihi. Maana yake ni ipi? Sikiliza. Anasema dullani ala amalin, ewe mja wa Allah nijulishe kwa matendo, idha amiltuhu ahabbani Allah, matendo haya nikiyafanya watu atanipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi ya Allah ni jambo kubwa zaidi, sawa, na ni fadhila ambayo mwanadamu ataruzukiwa nayo ikiwa ameruzukiwa. Wa ahabbani an-nas, na watu watanipenda. Amekusanya baina vitu viwili au ameuliza vitu viwili ambayo vitu adhim, yani kitu ambacho inataalaq na dini yako na kitu ambacho inataalaq na mujtamaa wako. Yani swali inataalaq na dini yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na swali ambayo inataalaq na baina yako wewe na watu unaoishi nao. Akasema kwanza nielekeze jambo ambalo nikilifanya Mungu atanipenda. Mtume akamweleza akamwambia, izhad fi dunya wazuhud ni arraghba an shay, yani kukaa mbali na kitu. Maulama wanasema taarifu ya zuhud ni kitu ambacho yani la yahtajuha al-insan, yani mara nyingi mtu anakuwa yani mahitaji nayo si ya dharuri, ni kitu cha ziada, sawa. Akasema izhad fi dunya, ay kaa mbali na dunia. Si kukaa mbali na dunia ni kukaa mbali na dunia moja kwa moja, hapana. Fanya mambo ambayo ya muhimu, ya dharuri kwa mwili wako na dharuri katika nafsi yako, ama yale mambo ya ziada epukana nayo, sawa. Akasema izhad fi dunya, kaa mbali na dunia, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Kwa sababu ukikaa mbali na dunia, mambo ya ziada, mara nyingi vitu vya ziada hivi vya dunia ndio vinakufungulia mlango wa shari. Mtu akiwa na mali nyingi ni mlango kumfungulia kwenye shari, waliyadhu billah. Shibe sana au kushiba sana pia ni matatizo. Kwa afdal ashya alwasat, kuntum khaira ummati, sawa, ni kitu cha kati na kati. Akaenda jawabu ya pili ambayo watu watanipenda, wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, kaa mbali na vitu vya watu, watu watakupenda. Mara nyingi mwanadamu ameumbwa na choyo, hataki mtu amfanyie zahma katika mambo yake. Mwanadamu mara nyingi nafsi yake alivyoumbiwa, ameumbiwa nafsi ya upekee upekee, hataki kushirikishwa, hataki kushirikiana na mtu katika, hasa katika mali, mambo ambayo kwake anaona yana manufaa kwake. Tamam. Na hii pia nimekumbuka kauli ya moja maubad alisema, Allah jalla wa ala kila unavyomuomba, kila unavyokithiri kumuomba na kumtaraji akuletee maghfira, kila unapozidi kupanda daraja mbele ya Allah. Lakini wanadamu kila unavyomuomba na kumsogelea na kukaa karibu naye anakuchoka. Kwa hiyo shikamana na yule ambaye anayekubeba na anakusogeza kwake pindi ambapo unajisogeza. Naam, alhadith الثاني والثلاثون.
أحسن الله إليكم. الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا.
Naam, alhamdulillah. Hadithi ya 32 anasema an Abi Sa'id Sa'd bin Malik ibn Sinan al-Khudri, sahabi maarufu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah amesema. Na hii maneno ambayo mtume ameyasema hapa ni qaida adhima, na hii ni katika qawaid al-khams al-kubra. Mnafahamu kama kuna kwenye Uislamu kuna qawaid tano kubwa. Qaida ya kwanza, inama al-a'malu binniyat, al-umur maqasidiha, hadithi ya mtume. Qaida ya pili, al-yaqin la yazulu bishak. Qaida ya tatu, la darar la dhirar, hii hadithi.
Qaida ya nne, al-ada al-muhakkama. Qaida ya tano, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Qawaid tano katika Uislamu. Hizi qawaid, hizi misingi au sheria hizi zinaingia katika milango yote ya dini. Tamam. Moja qawaid zimetajwa hapo ambayo inasema la darara la dhirar. La darara. Dharara ya kwanza hii ni mtu kujidhuru nafsi yake, yani usijidhuru, wala dhirar, wala usimdhuru mwenzio. Kwa hiyo usilete dhara kwa nafsi yako, hata kusema hii nafsi yangu mimi ndo masul kwake. Hapana, wewe si masul. Hii nafsi iko kwako dhamana, bali nafsi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo muumba wa nafsi. Wala dhirar, wala usiwafanyie dharar watu wengine. Naam. Na hii la dharar la dhirar pia, yeyote yule ambaye mfano, yani tutaje mithali katika hii qawaid ili mtu ili iweze kuwa wazi zaidi. Mfano hadithi ya Mtume anasema yule ambaye atajua nafsi yake kwa kujirusha, yani intahar, akajiua kwa kujirusha, basi siku ya kiyama anaadhibiwa kwa njia ile ile, waliyadhu billah. Yule ambaye atajichoma na chuma akajiua, siku ya kiyama nayo anakuwa na chuma mkononi anajiadhibu hivyo hivyo. Kwa nini? Limadha taaddaita ala shay anta lasta bimalikiha, kwa nini umechupa mipaka katika kitu ambacho wewe si mmiliki wake? Nafsi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio umiliki nao. Naam.
الله إليكم. الحديث 33.
Naam. Naam.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن، رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين.
Naam. Hadithi ya 33 pia ni qaida, pia ni msingi. Sawa. Hii hadithi ya 33 ni msingi katika si Uislam, katika bab muayyan. Hii law yu'ta an-nas bid'awahum, inshallah Allah akiwafikisha mkisoma kwenye mlango wa qadha kwenye fiqh, mambo ya uqadhi ma yataratab ala al-qadhi. Mtume ameweka qaida adhima kwa qadhi na jinsi gani unaiendesha mahakama ya Kiislamu. Akasema law yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wangelikuwa wanapewa kwa madai yao tu, yani mtu madama amedai kitu fulani basi anapewa. Laddaa rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, basi watu wangelidai kwa dhulma mali ya watu pasipokuwa na haki, yani watu taaddu, yani sayataaduna ala amwali an-nas bighairi haqq, wangelidai pasipokuwa na haki mali ya watu, wa dimaahum, na damu zao, nakusudia ni qisas. Hii hadith mpaka hapa wa dimaahum kwenye sahihain, Sahih Bukhari Muslim, takmila yake ni walakin al-yamin ala al-mudda'a alayhi, na hii walakin al-bayyin ala al-mudda'i wal yamin ala man ankar ni kwa Baihaqi peke yake. Tamam. Almuhim, lau watu wangekuwa wanapewa kwa mujarrad da'wahum, kwa madai yao tu, basi watu wangelidai kwa dhulma mali za watu pasipokuwa na haki na damu zao. Walakin albayina, suluhisho ni nini? Albayinatu ala almudda'i. Kuna kwenye mahakama kuna watu wawili, sawa? Kuna kuwa na mshtakiwa na mshtaki. Huyu mshtaki ndio anayeleta mashtaka, si ndio? Sasa huyu Mtume anasema aliyeleta mashtaka alayhi albayina. Albayina nini? Aleta uthibitisho. Tamam. Walyaminu ala man ankar, na kiapo kwa yule ambaye atakaye kanusha. Atakaye kanusha hapa ni upande wa pili ambaye ni mshtakiwa. Yani mathalan Khalid ameenda mahakamani akasema namdai Suleiman kiasi fulani. Tamam. Anaitwa Suleiman na Khalid. Khalid ndio mdai, si ndio? Anaambiwa leta uthibitisho kama wewe unamdai. Atasema mimi sina uthibitisho, si ndio? Tunamwelekea Suleiman tunasema hapa. Lakini Imam Malik anasema si kila mmoja anatakiwa aape. Si kila mshtakiwa anaapa, bali katika jambo ambayo inakubalika kiakili kwamba huyu inawezekana amehusika katika jambo. Imam Malik akatoa mfano akasema, mfano kuna mtu Allah amemruzuku mali na kila wiki yeye anatoa takriban milioni 20 tuseme, sawa. Akaja mtu akadai kwamba alimkopesha yule tajiri 500,000 na hakumpatia, inakubalika akilini? Huenda ikawa mtu amefanya dhulma, inawezekana, lakini kiakili ya kibinadamu inakataa. Kwa si kila mtu analazimishwa kuwapa. Naam. Kwa hii hadith ni qaida adhima, na inshallah Allah akiwafikisha mtasoma kwenye babu al-qadha kwenye fiqh, mtayakuta hayo. Yalla. Na niliwaambia mwanzo wa hadith, mwanzo wa kitabu kwamba hii Imam Nawawi alikusudia kutaja misingi ya Uislamu, misingi ya milango ya Uislamu, wala hataji aljuziyat. Tamam. Yalla, alhadith الرابع والثلاثون.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم.
Naam, hadithi ya 34 pia ni qaida na msingi katika kukanusha baya. Vipi mtu unaondoa baya? Mtume anasema man raa minkum munkaran, yeyote atakayeona munkar. Na munkar nini? Munkar ni kile chochote ambacho Allah na mtume wake wameyakataza. Sawa? Yeyote atakayeona munkar. Hapa man raa ina shamili aliyeona, aliyesikia, na pia alima ilman yaqinan kwamba mtu fulani alifanya hivi. Kwa hiyo iwapo utasikia au utaona au yani ukiwa umesikia kwa yakini kwamba mtu fulani amefanya hivi, uwepo wa munkar, au utaona, basi lazima uiondoe hii munkar. Na kuondoa kwake ni daraja. Mtume ameanza na daraja ya mwanzo na a'laha ambayo ya juu kabisa, akasema falyughayyiruhu biyadihi, basi aiondoe kwa mkono wake. Na watu wengi wanafahamu vibaya maana ya falyughayyiruhu biyadihi. Falyughayyiruhu biyadihi laysa ala itlaqihi, bali kwa yule ambaye mwenye uwezo nalo. Mfano baba kwenye familia, kiongozi kwenye serikali, ambaye mwenye mamlaka, sawa. Kwa sababu hata Imam Uthaymeen anasema huenda mtu nia yake kuzuia au kukanusha baya, lakini kwa njia anayotumia yeye akaingia kwenye baya zaidi. Yani badala ya kuleta suluhisho amezalisha matatizo mengine. Falyughayyiruhu biyadihi, basi aiondoe kwa mkono wake, lakini kwa hikma. Tamam. Fa in lam yastati, ikishindikana, daraja ya pili ambayo ni adhaf min al-awwal, yani daraja ya kwanza ni bora kabisa, alafu daraja ya pili ambayo fa in lam yastati fa bilisanihi, kwa ulimi wake. Na kwa ulimi inakuwaje kuondoa au kubadilisha shari au baya kwa ulimi wako? Ulama wanasema bitawbikh wazajri anhu, kukemea. Sawa, ikishindikana kutoka kwa mkono, hauna mamlaka hayo, basi ulimi wako useme, ukemee, lakini kwa hikma kama tulivyosema. Fa in lam yastati, ikiwa imeshindikana kusema kwa ulimi, kuiondoa kwa ulimi, fa biqalbihi, basi kwa moyo wake, ndani kwa ndani. Wadhālika adhafu al-iman, ay kuondoa. Na maulama wanasema kaifa yughayyiru biqalbihi, anaiondoaje kwa moyo wake? Ni kuchukia na kutopenda na kutamani lau isingelitokea. Lakini hii kitendo hichi kuchukia ndani ya moyo ni adhafu al-iman, ay adhafu maratib taghyir al-munkar, ni katika daraja ya chini kwenye kuondoa munkar. Naam.
أحسن الله إليكم.
Wa ilaykum sham.
الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره 3 مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم.
Naam, alhamdulillah. Hadithi ya 35, hadithi ya Abu Huraira, na hadithi hii inaeleza mambo au makatazo au tabia mbovu ambayo yamekatazwa katika dini ya Uislamu, miamala ambayo isiyofaa baina Waislamu, yani bainahum albain. Tamam. Akaanza sema la tahasadu, msihusudiane. Walhasad kama wanasema ulama ni tamanni zawal an-ni'ma, Yani mtu anatamani ile neema ambayo iko kwa mwenzake iondoke. Na min a'zam maratib alhasad, na yani hasad ambayo ni baya zaidi, mtu anatamani ile neema iondoke hata kama hajapata, lakini ndugu yake asipate. Yani huyu amefika daraja mbaya kabisa, waliyadhu billah. Anasema wala tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu. Wala tanajashu asili yake min an-najash. An-najash ni nini? Umeona kwenye mnada, mnafahamu mnada? Mara mtu anakuwa, yani muuzaji anakuwa anaionyesha bidhaa yake na watu wanakuwa wanachagua kwa bei ambayo wao wanaihitaji. Sasa an-najash ni kukubaliana, yani muuzaji anakwenda kukubaliana na nani? Anakubaliana na mtu wa pembeni, anamwambia bwana, wewe njoo nyanyua au pandisha bei, lakini nia yake sio kununua. Iwe amekubaliana naye au hajakubaliana naye. Kwa hiyo huyu ikija kwenye kipindi cha mnada anakaa kana kwamba yeye anataka kununua, lakini yake si kununua, ni yake nini? Kupandisha bei. Hii kuna dharar kwa watu, sababu unawapandishia watu bei, unawaumiza watu. Kwa Mtume anasema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu, wala msichukiane. Tabaghadhu mara nyingi ni la tas'au bi asbab al-bughd, msizifuate sababu za kubughudhiana. Na Uislamu amezingatia sana upande wa kuepusha ugomvi au kuepusha bughdhi katika Uislamu. Hata kwenye aya Suratul Maida Allah anasema innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ameharamisha pombe, kamari na mambo mengine yote ambayo imetajwa, azlam na nini. Akataja sababu. Sababu ni nini? Inma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Hakika shetani makusudi yake kwenye pombe na kwenye kamari ni nini? Kuwagombanisha. Kwa Uislamu ikazingatia nafasi ya suluhu na mapenzi baina waumini, ikakataza na kuharamisha kitu chochote ambacho kinapelekea ugomvi. Tamam. Wala tadabaru. La tadabaru manake yani mmoja wenu asimpe mwenzie mgongo, ima kutokumsemesha, ima kwa njia yoyote vile. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Imekuja riwaya wala yakhtub ala khitbati akhihi, yani wala mmoja wenu asiuze au kununua kwenye biashara mwenzake. Yani kivipi? Mfano duka mbili, amekuja mnunuaji anataka kununua duka la mwanzo, yule akamwambia nakuuzia hii kwa 2000. Kabla hajamalizana naye amekuja mwenye duka la pili akamwambia huyu amekwambia nakupa kwa bei gani? Kwa 2000 sio? Njoo mimi nitakuuzia kwa 1800. Kwa hiyo amemvuta huyu kabla hajamalizana na mwenzie. Hii inasababisha nini? Ugomvi na chuki baina ya watu. Na pia ashira, kununua hivyo hivyo. Mfano amekuja mtu anataka kununua kwenye duka fulani, akauliza hichi kitu bei yake ni ngapi? Yule muuzaji akamwambia ni shilingi 10,000 mathalan. Yule akataka kutoa 10,000, akaja mtu mwingine akasema mimi nakupa 15,000 niuzie mimi. Hii pia ni haram. Imekuja riwaya nyingine pia, asienda kutoa posa sehemu ambapo ndugu yake ametoa posa. Tamam. Na hii tafsiri yake utaikuta kwenye fiqh al-muamalat, kwenye buyu' hii wala yabi' ba'dhum ala bai'i ba'd, utaikuta sana kwenye mlango wa biashara kwenye fiqh. Na hii la yakhtub ala khitbati akhihi utaikuta kwenye kitabu nikah. Tamam, Allah akiwafikisha mkisoma fiqh. Anasema wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Allah ndugu. Ndugu wajibu kwa ndugu yake ni nini? Kupendana. Sawa. Kwa Mtume anasema yani mupendane, muwe waja wa Allah kana kwamba nyinyi ndugu wa damu. Almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake muislam. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala yani hamkati tama. Kumkata tama vipi? Wanasema maulama la yakhdhuluhu, mara nyingi inakuwa mtu anataraji khairi kwa ndugu yake Muislam, lakini mwishowe anakuja kumwangusha. Kwa hiyo Mtume anachokusudia muwe pamoja, usimame na mwenzio. Wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi, ima kumdanganya kwa matendo au kumdanganya kwa maneno. Kumdanganya kwa mdomo maarufu, kusema uongo. Kumdanganya kwa matendo, Kwenye biashara mathalan anaomba hichi kitu bana, mimi nimenunua mimi kwa 5000, kumbe kanunua kwa 2000. Wewe niongezee nipe faida 1000 tu. Waliyadhu billah. Wala yahqiruhu, tahqir ni la yastasghiruhu, asimdogeshe, asimdhalilishe, asimpunguze shani yake baina ya watu. Mtume akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, akarudia mara tatu. Akasema taqwa ni moyoni, taqwa moyoni. Allah anasema huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzakku anfusakum, sitakase nafsi zenu, Mola wako ndiyo mwenye anayejua zaidi mwenye mcha Mungu ni nani. Sawa? Anasema bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, yani inatosha kuwa shari Muislam kumdogesha Muislamu mwenzie, yani asingekuwa na tatizo lolote isipokuwa huyu ana tabia ya kumdogesha au kumdhalilisha mwenzie, basi hii inatosheleza kuwa ni shari kubwa. Kullu almuslim ala almuslim haram, muislam kwa muislam ni haram. Mtume ajmal, yani ametaja kwa upana, ametaja kwa wingi, kisha akaja fasal, akaja akaelezea kullu muslim, kila muislam kwa muislam ni haram. Kitu gani ambacho ni haram? Akasema damuhu, damu yake ni haram, haram kumua. Na tulisoma kule damu haram isipokuwa kwenye vitu vitatu. Wa maluhu, na mali yake ni haram, yani huna haki ya kuchukua mali ya ndugu yako Muislam. Wa irdhuhu, na sharafi yake, kumsema, hakuna mtu mwenye haki ya kumsema Muislam mwenzie. Kwa hivyo vitatu vyote ni haram. Naam, hadithi السادس والثلاثون.
أحسن الله إليكم. الحديث 36. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس على مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسعه به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ.
Naam, alhamdulillah. Hadithi 26, hadithi ya Abu Huraira. Ndani yake kuna wasaya au maelekezo muhimu sana. Moja maelekezo anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'min kurba, nafasa ay wasaa, yule yote ambaye atamwekea mwenzie wasaa, atakayemsahilishia, atakaye yani mfanyia wepesi muumini mwenzie katika moja ya matatizo yake, katika moja ya majanga yake, akaenda akamsaidia, akamfanyia tashil. Anasema sahala Allahu man nafasa anhu min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Allah anasema yeyote yule ambaye atamsaidia ndugu yake Muislamu katika matatizo ya duniani au majanga ya duniani, basi Allah atamsaidia na kusimama naye katika matatizo ya akhera, majanga ya akhera. Mkilinganisha matatizo ya akhera na matatizo ya dunia, yapi ni makubwa? Ya akhera ni makubwa. Tena sidhani hata kama punje ya matatizo ya dunia yanaingia kwenye matatizo ya akhera. Matatizo ya akhera ni a'zam, waliyadhu billah. Sema Allah atujalie sahali inshallah. Wewe utakayemsaidia ndugu yako katika matatizo ya dunia, basi Allah atakusaidia katika akhera. Angalia jaza ilivyokuwa a'zam. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Yule yoyote ambaye yassara ala mu'sir na taysir ala mu'sir. Mu'sir nani? Ni yule ambaye ana madeni na hawezi kuyalipa. Allah kwenye Qur'an anasema wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara. Yeyote yule ambaye atakuwa hana uwezo wa kulipa deni, basi umpe muhimili, yani umpe usahali ili aweze kuyalipa. Na at-taysir na kumfanyia wepesi mwenye madeni na yani hana uwezo wa kuyalipa ni kwa njia tatu. Ima umsamehe madeni yote, au muongezee muda wa deni, au msamehe baadhi ya deni. Hii yote inaingia kwenye taysir. Tamam.
Anasema yassara Allahu alayhi fi dunya al-akhirah, yule atakayemsaidia mwenzie kwenye deni ambaye hana uwezo wa kulipa, yassara Allahu lahu fi dunya al-akhirah, Allah atamwekea wepesi, si akhira tu, hata duniani. Kwa hiyo jiwe moja kwa ndege wawili insha Allah. Anasema man satara musliman satarahu Allah fi dunya al-akhirah, yule yeyote ambaye atamstiri ndugu yake Muislamu. Anamstiri Muislamu katika jambo gani? Kwenye tatizo ambalo amelifanya au kosa alilofanya au katika aibu ambalo amelikuta kwa ndugu yake, yule akaenda akamstiri na kumnasihi, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, basi Allah atamstiri duniani pamoja na, mejirudia tena, ndege wawili, jiwe moja kwa ndege wawili insha Allah. Wallahu fi auni al-abd, ay wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi, na Allah yupo pamoja na mja pindi gani? Pindi ambapo mja yupo na mwenzie. Mwenzie anakusudiwa nini hapa? Atakayesimama na mwenzie, basi Allah atakuwa atamsaidia. Tamam. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, akataja fadla kubwa zaidi, akasema yeyote yule ambaye salaka atafuata tariqan, njia, yaltamisu fihi ilman, yaltamis ay yatlub, na tulisema mwanzoni mwa kikao chetu yaltamis ni fi'li ya nani? Yani kupapasa ni kitendo cha nani? Kama nakumbuka ni kitendo cha kipofu. Japokuwa anapapasa na kutafuta njia, saa nyingine hana uhakika na hii njia, lakini maadamu akapapasa na kaelekea, sahala Allahu bihi tariqan lil janna, Allah atamsahilishia njia ya kuingia peponi. Sallallahu ja'alna minhum. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatakusanyika watu au kundi la watu fi baitin min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, yani yatluna min at-tilawa, kwa kusoma, ama yatadarasunahu bainahum ni baina mmoja na wengine, yani zaidi ya mmoja anakisoma. Tamam. Illa nazalat alaihim sakina, wamekusanyika kwenye msikiti wa Mwenyezi Mungu au nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa nia gani? Kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ima wanakisoma peke yake au qaum, kila mmoja na msahafu wake wanasoma kivyao, au yatadarasunahu bainahum, au pamoja wanasoma yani wanasoma kwa pamoja. Illa nazalat alaihim sakina, sakina utulivu utashuka. Wa ghashiyatuhum arrahma, ghashiyatuhum ay ghattatuhum, zitawafunika rahma za Allah. Wa haffatuhum almalaika, haffatuhum ay ahatat bihim almalaika, yani malaika watawazingira. Kwa nini wanawazingira? Ikraman lahum, kuwa kirimu. Pia kuna hadithi inasema malaika, yani malak anashusha ubawa wake takriman li talib alilm, kumkirimu talib alilm. Wahafathum almalaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Si hivyo tu, utulivu utashuka, rahma za Allah zitawafunika, malaika watawazingira. Wa dhakarahum Allah fi man indah, na Allah atawataja katika malaul a'la. Naam. Waman batta bihi amaluhu, na yule ambaye itamwakhirisha amali yake, yani atafanya matendo isiyo sahihi, lam yusri' bihi nasabuhu, ay nasaba yake haitomsaidia. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah anasema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, pindi ambapo parapanda itapopulizwa hakuna nasab baina yao wala hawataulizana, weka bila fulani, weka bila gani, weka. Kila mtu anasema nafsi nafsi, moyo wangu moyo wangu. Allah anasema wewe uwe ahli bait, uwe sharifu, uwe kabila yoyote utakayokuwa, lakini madama hauto tenda wema, basi nasabu yako haitokusaidia. Waliyadhu billah. Hadith 37.
أحسن الله إليكم. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات، ثم بين ذلك: فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف.
Naam. Alhamdulillah, hadithi ya 37, hadithi ya Ibn Abbas. Hadithi hii inazungumzia mema na yani hasanat wa sayiat, thawabu na maasi. Tamam. Anasema inna Allah fima yarwihi an rabbih. Tumesema fima yarwihi an rabbih maana yake nini? Hadith qudsi. Tamam. Na tumesema hadith qudsi ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna Allah kataba, hakika Allah ameandika. Kataba ni maana mbili, ima kataba wuqu'uha wa ima kataba jazauha wa thawabuha. Ay Allah ameandika kwamba hichi kitu yani wuqu'uha kitakuwepo, kitafanyika, kitatendeka. Wa kataba jazauha, kwamba ataku, yani Mwenyezi Mungu ameandika hasanatu sayiat katika sehemu mbili, ima ataandika uwepo wake kwamba kitatendeka, wa thawabuha, na ujira wake kwamba atakupa thawabu. Tamam. Allah kataba alhasanati wasayiat thumma bayna dhalik, hakika Allah ameandika mema na mabaya. Thumma bayna dhalik, kisha akaeleza kivipi? Akasema faman hamma bihasanatin, yule yoyote ambaye hamma ay azama ala alfi'l, yule ambaye ataazimia kufanya jema au wema, falam ya'malha, akashindwa kukulifanya, lakini moyoni alikuwa na azma ya kuifanya. Kataba Allahu indahu hasanatun kamila au hasanatan kamila, Allah atamwandikia kana kwamba amefanya wema moja, atamwandikia thawabu ya thawabu moja. Hakufanya lakini alikuwa na azimio la kufanya, na hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa in hamma biha fa'amilaha, ikiwa ameazimia kufanya na akafanikiwa, Allah akamwafikisha kafanya, akalitenda hilo yani jema, kataba Allahu indahu 10 hasanat, Allah atamwandikia tendo moja kwa thawabu ngapi? 10. Tena unasema kuna hadithi nyingine, hadithi hii inasema ila 700 dhif, mpaka mara 700. Na pia ikaeleza si 700 tu, huenda Allah akakuandikia zaidi ya 700 ila masha Allah. Allah anasema kwenye Qur'an kama mnakumbuka, alhasana bi'ashri amthaliha, jema moja ni sawa na mara 10. Tumemalizana na jema, tunakwenda upande wa dhambi au maasi. Anasema wa in hamma biha, anasema wa in hamma bisayi'atin, na ikiwa ameazimia kufanya baya, falam ya'malha, hakulifanya hilo baya, lakini aliazimia kufanya, katabaha Allahu indahu hasanatun kamila, Allah atamwandikia jema moja. Ameazimia kufanya maasi lakini hakufanya, kwa kitendo hicho Allah akamwandikia. Angalia fadhila na rehema Mwenyezi Mungu. Na si yoyote yule ambaye ameazimia kufanya maasi alafu akashindikana kufanya akaandikiwa thawabu, hapana. Wanasema ulama wanakusanyika sehemu, yani wanagawanyika sehemu tatu wenye kufanya maasi. Ima yule ambaye ameazimia kufanya maasi na kitu kingine kikamzuia, si nafsi yake, lakini shay'un arid, kitu cha nje kimemzuia, hapana, huyu anaandikiwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu lau ile kitu singemzuia ambayo kitu cha nje angelifanya, kwa hiyo kana kwamba amefanya, lakini kilichomzuia ni nafsi yake mfano, au akaona hili jambo si sawa akaacha, hadha yuktab alayhi ajr, anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo mfano aliazimia thawabu na aliazimia jema na aliazimia kufanya baya na hawakufanya wote, nini jaza yao ni moja, ambayo ni kuandikiwa thawabu moja. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti ya azm iwe ameazimia pamoja na kukusudia, ana nia ya kufanya. Anasema wa in hamma biha fa'amilaha, wa in hamma biha, na iwapo ataazimia kufanya baya kisha akafanya. Kule mnakumbuka aliazimia kufanya jema kisha akafanya, tukasema thawabu yake ni 10, wengine wasema mpaka yani huenda Allah masha Allah 700, zaidi ya 700. Lakini hapa aliazimia akafanya baya au maasi haya, kataba Allahu sayi'atan wahid, Allah atamwandikia dhambi moja. Hii ni rahma na fadhli Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث 38. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من دعا لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري.
Alhamdulillah, hadithi ya 38, na hii hadith ni a'zam hadith warada fi manzilati al-awliya, ni hadithi ambayo yani iliyopokelewa hadithi adhim kwenye manzila ambayo inaeleza fadhila na manzila ya maauliya, mawali wa Allah. Tamam. Kwanza kabla tukiwa hadithi tunatakiwa tujue wali wa Allah ni nani. Je, wali wa Allah ni yule ambaye kama watu wengi wanavyofahamu ni yule mwenye miujiza? Wali wa Allah, mkitaka huyo wali wa Allah ni nani, rudi kwenye kitabu cha Allah. Allah anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo wali wa Allah ni nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walioamini wakawa wenye takwa na kumcha Allah. Tamam. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال، hakika Allah amesema, man aada li waliyan, aada ay ittakhadhahu aduwan lahu, yeyote yule ambaye atafanya uadui au atamletea uadui wali wangu, wali wa Allah, faqad adhantuhu bilharb. Adhantuhu ay a'lantuhu, na adhan haikuitwa adhan isipokuwa ina i'lan, sawa, ujumbe. Faqad adhantuhu, yani yeyote ambaye atamletea au mfanyia uadui wali wangu, basi mimi Allah jalla jalaluhu nimemtangazia vita baina yangu mimi na huyo. Na nani anaweza kunusurika Allah akikutangazia vita yake? Idha kana Allahu ma'ak faman alayk wa idha kana Allahu alayka faman ma'ak. Ikiwa Allah yupo na wewe, nani anayethibiti kuwa dhidi yako? Na ikiwa Allah yuko dhidi yako, nani anayethibiti kusimama na wewe? Sallallahu salama wal afia. Anasema faqad adhantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Anasema na hakuacha mja wangu kujikaribisha kwangu kwa kitu ninachokipenda kama kujikaribisha kwake kwa mimma aftaradtu alayhi, kwa yale mambo ambayo nimemfaradhishia. Yani unataqarrab ila Allah kwa salawat khams, yani vile vitu faradhi wajib ambazo ni lazima mwanadamu avilete, ni Allah anasema ni njia ya kuwa karibu na Mola wako. Wala yazalu abdi, hii level ya pili au nasema daraja ya pili ambayo ni arfa min al-awwal. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hakuacha mja wangu kujikaribisha kwangu bin nawafil, kwa nawafil. Nawafil ni sunan, nawafil sunan zozote, sunna zozote, sunna saum, sunna sadaqa, sunna sala, sunna hata maneno, sunna adhkar, kila aina ya sunna. Anasema yani hapa kuna aina mbili ya mahabba, yani mapenzi ya Allah kwa mja wake. Kuna mahabbatun amma na mahabbatun khassa, mahaba ya juu na mahaba ya khas. Mahaba ambayo watu wengi wanaingia humo ndani yake, yani hii wama taqarraba ilayya abdi, na hata kujikaribisha mja kwangu isipokuwa anajikaribisha kwa na hapana faraidh, yani nampenda. Allah anasema mja wangu hatajikaribisha kwangu kwa isipokuwa akajikaribisha kwa faraidh, wajibat. Na pia anasema na yule ambaye anajikaribisha kwangu kwa nawafil, kwa sunan, hata uhibba, mpaka nitakapompenda. Hatoacha mwanadamu au mja wangu kujikaribisha kwangu kwa nawafil mpaka nitakapompenda, yani atakuwa na manzila khasa kwangu. Fa idha ahbabtu, basi nikimpenda akapata kile kitu ambacho yeye alikuwa anajikaribisha kwangu, ambaye ni mapenzi ya Allah, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, nitakuwa ni masikio yake ambayo anayasikia, na nitakuwa macho yake anayoyaona, na nitakuwa ni mkono wake ambayo anaotetea, Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anatembea. Allah hapa anachokusudia ni kwamba min babi tasdid wa tawfiq min Allah, yani Allah atakuwa masikio yake, maana yake kwamba Allah atamwafikisha, Allah atamwafikisha kwa yaliyo khairi. Limekuja mbele yake maasi, yani khatara fi balihi almaasi, lakini Allah anampushia. Sawa, imekuja katika kisa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa mtume, anasema alikuwa kwenye urs, kwenye harusi, ngoma ikawa inapigwa kwenye harusi, basi Allah akamletea usingizi akalala, hakusikia nyimbo mpaka alipoamka akakuta harusi imekwisha. Kwa hiyo Allah amemwafikisha kuto kusikia nyimbo. Allah atakuwafikisha kuto kusikia maasi, atakuwafikisha kuto kuona maasi, madhambi, atakuwafikisha kwenye mikono yako na miguu yako kutokuwa unaenda au unafanya maasi. Pia kuna jambo la ziada. Huyu ni nani huyu ambaye amepata mahaba khasa, mapenzi ya mapenzi makhsus, ambaye anayejikurubisha kwa Allah kwa nini? Kwa nawafil ambaye ni sunna, sunna ya aina yoyote. Anasema la in sa'alani la u'tiyanna, na pindi ambapo ataniuliza, ataniomba, nitampatia. Hii ni fadla. Nani ambaye hataki manzila hii? Wala in ista'adhani la u'idhanna, na yani ista'adhani nilikwambia jana as-sin wa ta linini? Litalab. Ay pindi ambapo talaba minni al-aun, atajikinga na mimi, ataniomba Allah nikinge na hichi kitu fulani, niepushe kitu fulani, basi nitamkinga na kumwepusha nalo. Naam. Hadith التاسع والثلاثون.
أحسن الله إليكم. الحديث 39. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن، رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما.
Naam, alhamdulillah. Hadith 39. Hadithi an Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allah tajawaza li, hakika Allah tajawaza li, yani amenisamehe, amesamehe. Na hii li allam hapa litalil, ay min ajli tajawaza Allah li ummati, kwa ajili yangu mtume Allah amesamehe, amewasamehe waja wangu. Amewasamehe katika jambo gani? Anasema amewasamehe katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza al-khata. Al-khata ni nini? Al-khata ni kile, ni makosa ambayo yanafanyika au mja atafanya makosa pasipokuwa ya makusudi, yani duna amdin, yani anafanya kosa lakini hakukusudia. Sawa. Ya pili ambayo Allah atasamehe wanisyan, au Allah amesamehe wanisyan. Wanisyan nini? Ni kusahau. Na mara nyingi mtu anasahau kitu gani? Kitu ambacho alikuwa anakijua mwanzo kikaja akasahau. Mfano ya kwamba Allah ametusamehe ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye upande wa usahaulifu. Mfano yule ambaye amefunga akanywa maji kwa kusahau, je, somo yake ni sahihi au somo yake ni batil? Ni sahihi. Sawa. Ni rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummat Muhammad. Ya tatu ya kwanza tumesema makosa ambayo pasipokuwa ya makusudi. Ya pili tumesema usahau, yani mtu kusahau. Ya tatu ni umastukrihu alayhi, ni yale ambayo amekarihishwa. Kukarihishwa ni mtu analazimishwa kufanya kitu pasipokuwa na khiari. Sawa. Umastukrihu alayhi. Allah anasema kwenye suratul fi haq Ammar ibn Yasir, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sawa. Allah anasema Ammar ibn Yasir alipomlazimisha kufar Quraish amtukane Allah na amtukane mtume, akamtukana kwa sababu ya, akatukana kwa sababu ya dhaqt walikuwa wana, kwa sababu ya yani kumlazimisha kwake mashirikina. Allah akashusha akasema huyo hana kosa. Kwa nini? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye amekarihishwa hali ya kuwa moyo wake yenye utulivu na imani, yani mwenye imani ndani ya moyo wake, lakini ametamka yale maneno kwa sababu ya dhugutat. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث 40. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري.
Naam. Hadithi ya 40, hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu, mtoto Umar radhiallahu anhu. Na hii hadithi ni wasia wa Mtume au nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Umar. Akasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibai, Mtume alinikamata au alinishika mankibai. Mankibai ni hii unaita nini? Bega. Alishika bega langu. Hii inamaanisha nini? Yani jambo ambalo Mtume anataka kumwambia ni jambo zito, awe makini. Kun fi dunya, kuwa katika hii dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni gharib, yani mgeni. Kaannaka gharib, kana kwamba wewe ni mgeni. Mgeni hali yake inakuwa vipi akiwa sehemu? Mara nyingi hata akiwa ananunua kitu au anatafuta mahitaji yake, anatafuta mahitaji madogo, sababu anajua hatodumu. Au abiru sabil, au mpita njia, msafiri. Na Ibn Umar radhiallahu anhu alifanyia kazi nasaha ya Mtume. Angalia alichosema Ibn Umar baada yake, akasema idha amsaita, hii ni maneno ya Ibn Umar, si maneno ya Mtume. Idha amsaita fala tantadhir as-sabah, yani ikiwa Allah amekuafikisha ukafika usiku jioni, usitegemee kwamba utafika asubuhi, manake mauti inaweza ikakufikia ghafla. Sawa. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na ikiwa Allah amekuafikisha ukaikuta asubuhi, basi hauna uhakika ya kuikuta jioni au usiku. Tamam. Wa khudh min sihatika limaradhik, nasaha, chukua min sihatika limaradhik, chukua afya yako kwenye maradhi yako. Unakusudia nini? Ay, tumia afya yako njema kwenye kufanya ibada kabla haijakufikia maradhi ukashindwa kufanya ibada. Wa min hayatika limautik, na chukua katika nini mauti wako ni haya. Anachokusudia pia kwamba madamu upo hai, fanya matendo mema, fanya ibada kabla mauti haijakufikia, alafu khazaini yako ikawa imefikia hapo. Tamam. Yani ightanimil furas, zitumie fursa. Na nani Nuh alayhi salam aliulizwa, na aliishi takriban miaka 1000. Aliulizwa, umeishi miaka yote haya, yani umeonaje dunia? Akasema nimeona dunia ni sawa sawa na nyumba, nimeingia mlango huu nikatoka mlango huu. Yani anaona kana kwamba ni muda mchache. Naam. Na dunia ni darul murur wal akhirah darul maqar. Dunia ni sehemu ya kupita, ama makazi ya mwisho, makazi ya daima ni wapi? Akhira. Na mwenye akili ni yule ambaye anailinda na kuifanyia kazi maqar yani maisha ya milele, na akaacha maisha yenye kupita. Hadithi 41.
أحسن الله إليكم. الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث صحيح
Rawainahu au ruwinahu, yani ruwinahu lima.
كتب رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح.
Naam. Akisema rawainahu ay tumeisimulia. Akisema ruwinahu kama nilivyokuambia jana ni alfi'l ma lam yusamma fa'iluhu, kama dhuriba, qutila. Sawa. Anasema alhadith 41, hadithi ya 41, an Nabi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As, nilikwambieni masahaba wa Mtume kuna al-abadila thalatha, nakumbuka Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Amr ibn al-As huyu na Abdullah ibn Umar, ambao ni masahaba صغار الصحابة, masahaba wadogo, lakini walikuwa na ilmu ghazir radiyallahu anhum warḍahum. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, la yu'minu ahadukum, hakika hata amini mmoja wenu. Na hii tuliwahi kuzungumzia tukasema an-nafyu huna laysa an-nafyu li asl iman bal nafyu kamal, kwamba si muumini, si maana si muumini asili, sawa, maana imani yake ina mapungufu. Ni muumini lakini imani yake ni mapungufu. Hata yakuna hawahu, mpaka itapokuwa hawa nini? Matamanio.
Mpaka itapokuwa matamanio yake tabaan, sambamba na lima jitu bihi, sambamba na yale ambayo mimi nimeyaleta, na kusudia sheria. Yani ikifika kipindi mja au mwanadamu matamanio yake yakawa sambamba na sheria ya Allah, basi hii ni akmalul iman, ni imani iliyokuwa ya juu kabisa. Naam. Yani kaifa yakun hawahu tab'a lima jitu bihi, vipi nakuwa mtu matamanio yake sambamba na sheria? Mfano, mtu alikuwa, watu wawili walikuwa wanafanya maasi, mmoja wao tuseme maasi yoyote, akalinganiwa, wote wakalinganiwa, lakini mmoja wao akasema madama hii ni haram, basi mimi nimeacha. Akawa saa nyingine nafsi yake yani inamvuta huku upande wa maasi, lakini anajizuia, lakini anaepukana nayo. Kwa nini? Kwa sababu sheria imekataza na nafsi yake bado inamvuta. Wa pili alilinganiwa, lakini akasema madama Allah amekataza, mimi kuanzia leo naichukia na sitoikaribia. Ikawa hata akiiona maasi yale au ikimjia moyoni anakuwa anachukia, nafsi yake inachukia. Huyu ndio matamanio yake, maanake si tu kimatendo, mpaka nafsi yake ndani yake anachukia kitendo hicho. Tamam. Kwa hiyo huyu ambaye anachukia ndani ya nafsi ni daraja ya juu kuliko yule ambaye anachukia na nafsi mara nyingi na mara nyingine inamvuta kwenye maasi, mara nyingine anaivuta yani hivyo. Inshallah wazi. يلا حديث 42، حديث يا موشي إن شاء الله.
أحسن الله إليكم. الحديث 42 عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
الله أكبر. الحمد لله. Hadithi ya mwisho, hadithi ya 42 kwenye kitabu cha 40 Nawawiyya cha Imam Nawawi. Wa ahsana al-Imam Nawawi wa rahimahullah kuweka hii hadithi kwa hadithi ya mwisho. Anasema an Anas ibn Malik, na hii ni hadith qudsi, hadith qudsi, na tushaeleza hadith qudsi ni nini. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, sami'tu, niwaambia sahabi akisema nimemsikia, yani min a'la darajat alquwa, amemsikia, yani hakuna baina yake baina mtume kizuizi. Ya ibn Adam, ewe mwana wa Adam, innaka ma da'awtani, hakika ewe mwanadamu hautoniomba kwa kitu, warajautani, ay rajan ijaba, yani hautoniomba kwa kitu hali ya kuwa wewe una matarajio ya kukubaliwa. Yani amekusanya baina vitu viwili, dua na matarajio ya kujibiwa na kukubaliwa. Ghafartu laka ala ma kana mink, nitakusamehe yale yote uliyofanya, wala ubali, na sitojali. Akapigia mfano akasema hata min babi taakid, hata ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana sama, hata kana kwamba madhambi yako ukiyapanga yatafika anana sama. Anana sama ni a'la sama, ni mbingu ya juu kabisa.
A new SMS from Vodacom.
Anana sama ni mbingu ya juu kabisa. Yani hata kama madhambi yako ukayapanga yakafika mbingu ya juu au usawa wa mbingu, hizi ni madhambi mengi, si mengi mengi sana. Sasa hata ukifikia huko, hii mbabe taakid. Thumma astaghfartani, sharti ana madhambi mengi lakini akamwomba msamaha Allah. Ghafartu lak, na kusamehe. Ya ibn Adam, ewe mwana Adam, innaka law ataitani biqirabi al-ard, ay ma yuqaribu al-ard. Ewe mwana Adam, ataitani hapa nakusudia baada al-maut, ukija siku ya kiyama baada ya kufariki kwako, biqirabi al-ard. Qirab al-ard ay ujazo wa ardhi. Ujazo wa ardhi ni ngapi jamani? Ujazo wa ardhi ni mwingi sana au mkubwa sana. Biqirabi al-ard khataya, ukaja mithili ya ujazo wa ardhi madhambi mkuja nayo. Thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi siku ya kiyama kwenye hisabu. Huyo amefariki na ana madhambi chungu nzima. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, sharti Na haujanishirikisha na chochote, yani umeepukana na madhambi yako ni madhambi tofauti na ushirikina. Shay'an la ataituka biqirabiha maghfira, Allah anasema hatakusamehe tu bali atakuletea mithili ya ujazo wa ardhi, mithili ya madhambi chungu mzima ulioleta, atakuletea rehma na msamaha mithili ya wingi wa madhambi ambao umeuleta. Hapa kushurutisha kwamba ashirk billah, kuna aya kwenye suratul Az-Zumar nahisi, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Tamam, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Na imekuja nyingine kwenye suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Huko amesema Allah amesema anasamehe madhambi, amesamehe madhambi yote, anasamehe madhambi yote. Na huku pia Allah anasema kwenye sura nyingine, anasema anasamehe madhambi yote isipokuwa ushirikina. Kaifa nahmiluha kana fiha tanaqud, kana kwamba aya zinagongana, aya hazigongani. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an qabla an yamut, Allah anasamehe madhambi yote maadamu umefanya tauba kabla hujafariki. Lakini ukija ukafariki na ukawa na madhambi mithili ya ujazo wa ardhi, lakini sharti hujamshirikisha Allah, atakusamehe madhambi yote hayo, tena anakuletea mithili yake maghfira kwa rehma. Na Allah subhanallah, hakuna mtu la yusal amma yaf'al, al-amru biyadihi subhanahu wa ta'ala. Tumesema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi dhambi ya ushirikina, si ndio? Hasamehi dhambi ya ushirikina baada ya wewe kufariki na hukufanya tauba. Yani umefariki hali ya kuwa wewe ni mwenye madhambi ya ushirikina na hukufanya tauba, kutana na Allah, basi hatosamehe madhambi ya ushirikina. Na hii aya na hadithi zinafuatana. Na Imam Nawawi rahimahullah aliishia hapo na alisema qala al-muallif فرغت منه ليلة 29 جمادى الأولى سنة 668 من الهجرة. Alimaliza kukusanya hadithi hizi tarehe 29 Jumada al-Ula mwezi wa 5 wa Kiislamu mwaka 668 Hijiria. Tulisema jana Imam Nawawi amefariki mwaka gani? 676. Kwa hiyo alimaliza kukusanya hadithi hii kabla kufariki kwa miaka mingapi? Miaka 9. Sawa? Yani baada ya kumaliza kitabu hichi baada ya miaka 9 akafariki. Rahimahullah radhiyallahu anhu wajazahu Allahu anna khairal jazaa. Na hapa ni mwisho wa hadithi zetu, na niliwaambia kwamba hadithi za Imam Nawawi au 40 Nawawi ni 42, lakini huenda mkazikuta kwenye vitabu vingine hadithi 50. Hizi 50 ziada hadithi 8 kutokana kwa nani? Kwa Ibn Rajab al-Hanbali, na akasherehesha hizi hadithi zote 50 kwenye kitabu ameita Jami'ul Ulum wal Hikam. Na hadith ni kitabu kizuri sana, anahusia mwenacho, na pia anahusia bila kusahau nafsi yangu hizi hadithi nimepata fadhila, na mimi nimepata fadhila kuzisoma katika siku tatu. Siku tatu ni chache. Huenda saa nyingine ukiwa kwa shekhe kitabu hichi unaweza kuchukua kwako miezi. Kwa hiyo nimepata fadhila, nimesoma katika muda mchache na mmeona matunda yaliyomo ndani ya hadithi hii kwamba ni hadithi adhim na hadithi misingi katika Uislamu. Yule ambaye yoyote atakayehifadhi na kuifanyia kazi basi hakika amepiga hatua kubwa sana. Mwisho kumalizia, alisema Sheikh Suleiman Raheli, kuna mtu alimfuata Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr, Sheikh wetu, mimi nilipata baraka ya kusoma kwake, yuko Haram Madina, Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr. Wengi mnamfahamu kwa sura lakini hamfahamu kwa jina. Anasema kuna mmoja siku alikuwa anahudhuria darasa yake, alikuwa mtu wa kawaida, mfanya kazi mwenye asili ya Sudani. Alihudhuria darasa za 40 Nawawiyya, akasoma kwake. Akamfuata shekhe, akamwambia shekhe, yani vile vitu ambavyo faida nimezipata kwenye kitabu hichi, sasa hivi nimekuwa mufti bwana. Kila anayeniuliza swali na bwana, hii haifai, haifai, na dalili yake hadithi fulani fulani fulani. Na mimi nimehudhuria tu hadithi 40 Nawawiyya. Hii si sahihi, lakini yani si sahihi kitendo chake anachokifanya, lakini inaonyesha pia ukubwa na adhim kitabu hichi na fawaida ambazo zimo katika kitabu hichi. Inshallah namwachia maiki Sheikh Ibrahim atufungie mlango wa daura hii au sehemu ya kwanza ya daura hii ambayo ni kitabu 40 Nawawiyya, na inshallah biidhnillah kuna muendelezo ambayo wataendelea nanyi Sheikh Ibrahim Faki almaruf Ibrahim Kishki.
Biidhnillah ataendelea kwenye kitabu cha Usul Thalatha biidhnillah. Naam, tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kukamilisha kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa kufikishwa ni hadithi ambazo za al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, lakini kumetolewa tanbihat katika kitabu cha al-Imam an-Nawawi. Kuna zawaid al-ahadith, kuna ziada ya hadithi ambazo zipo ambazo ilikuwa si makusudio kuja kuongeza zile ziada. Kwa hiyo biidhnillah tutamuomba shekhe aje amalizie siku nyingine ambayo tutakapokuwa tumepata fursa, basi aweze kuzikamilisha, ili mtakapokuja mmekutana na kitabu ambacho kina ziada ya hizo hadithi uweze kuzijua na kuweza kuzitambua vizuri na kupambanua kwamba hizi ni ahadithi ambazo ni muhimu. Pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuweza kukamilisha daura ya kitabu 40 an-Nawawi ndani ya siku tatu bila kuchoka na bila kumchosha Sheikh. Amemjalia Allah subhanahu wa ta'ala afya iliyokuwa kamilifu na amefikisha kile ambacho alichokuwa nacho katika ilmu. Tumwombee Allah jalla fi'ala amzidishie ilmu na vile vile ampe tawadhu na vile vile amkirimu fi dunya wal akhirah ma abihi wa ummihi wa ikhwanihi wa jamii min usratihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na ilmu ambayo waliokuwa nayo, na pia awajalie minas siddiqin pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwemo na sisi pia katika hizo daraja. Na Allah subhanahu wa ta'ala atubariki kupata rahma na huruma yake, na atujalie na sisi tupate ilmu ili tuweze kuzifikisha kwa wengine. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tumekamilisha 40 an-Nawawi. Tutafungua mlango wa maswali, na leo yeye shekhe ndio amekamilisha kitabu cha 40 an-Nawawi. Nitakuwa na muendelezo mimi biidhnillah tabaraka wa taala, na nimetakwa niseme kwamba nitakuwepo mimi, na nimependekezwa mimi kufikisha daura hii katika kitabu cha Al-Usulu Al-Thalatha cha Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hatutoendelea kesho wala kesho kutwa, itakuwa ni mapumziko baada ya hizi siku kadhaa tatu. Ndani ya siku ya Jumatatu insha Allah tutakuwa na mwendelezo wa darsa hii itakayofuata katika masala ya tauhidi na aqida insha Allah biidhnillah. Huenda ikawa ni siku tatu kama alivyofanya Sheikh biidhnillah. Kwa hiyo tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya iliyokamilika na atupe nguvu tusichoke, kwa sababu tumetajiwa hapa hadithi zinazozungumzia ubora wa kukaa katika majalisi la ilmu, na vile vile kwa wale ambao watakaokuwa wanafuatilia masala ya ilmia watakuwa wanapata nini duniani na kesho akhira. Muda huu nifungue maswali kwa muda mchache sana ili tukapate kufanya murajaa wa hizi ahadith, na pia ametusisitiza itakuwa bora zaidi tukizihifadhi hadithi hizi, kwa sababu ni kheri kubwa katika maisha yetu na katika vizazi vyetu tutakapokuwa tumezihifadhi hizi ahadithi ambazo ni qawaid almuhimma fi masaili alfiqh wa sharia kamilan. Kwa hiyo mwenye swali anaweza kuinua mkono tupate maswali ambayo yanahusiana na somo letu la ahadith 40 an-Nawawi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Allah muhifadhi Sheikh wetu Sheikh Abdallah. Mimi swali langu lilikuwa katika hadithi ya Wabisatu ibn Ma'bad aliposema ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala jita tas'al anil birri wal ithmi? Qala na'am. Sasa swali langu, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ghaibu?
Swali nadhani mmelisikia. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yaarifu alghaiba, alikuwa anajua masala ya ghaib?
Alhamdulillah. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ghaib? Hapana wa alf hapana. Hapana na hapana 1000, yani naweka msisitizo. Mtume alikuwa hajui ghaib. Dalili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alisema mafatihul ghaib ni tano kwenye hadithi. Thumma tala ayat Allah au aya Allah ayat al-Quran, inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunzilu al-ghaith. Hii inajulisha kwamba ghaib ni kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Wala asema pia waindahu ilmu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, hakuna anayefahamu ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume kama unavyosema, au unaweza ishkali likawa kwako, imekuwa jambo ambayo limefichika, Mtume amelijua. Jibu, fungua Suratul Najm page ya kwanza, inshallah utapata jibu. Allah anasema, nataka nikupe homework, lakini madama narekodiwa na fawaid na kuna awamu nas, nitaeleza. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hakika yeye ni mwenye kuteremshiwa wahi. Kwa mtume amejuaje? Amejua kwa njia ya wahi. Tamam. Na hisi swali inshallah litakuwa wazi.
Naam, jawabu limekuwa wazi kabisa kwamba Mtume Muhammad hajui ghaibu, kile anachokisema ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sualu thani,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi swali langu liko katika hadithi ya 36. Kule mwisho hadithi imesema wadhakarahumullahu fi man inda. Sasa nataka kufahamu ni viumbe wa aina gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwataja watu ambao yaqrauna al-Qur'an fil masajid na wale watu ambao wanafundishana Qur'an katika msikiti, ni wa viumbe gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwasifu watu kwao na kaifia yake atakuja kuwasifu vipi? Naam.
Alhamdulillah. Kwanza watu ambao au Allah anawataja wenye kusoma Qur'an majina yao au watu fi man inda, katika watu waliokuwa nao, hapa nakusudiwa malaika fil malai al-a'la. Imekuja kwenye hadithi qudsi, anasema Allah anasema man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, yeyote yule ambaye atanitaja katika, yani mbele ya watu, basi mimi pia nitamtaja au nitadhukuru jina lake mbele ya malaika malai ala waliokuwa juu. Na huenda Allahu a'lam, kumdhukuru Allah pia ni kwanza ni sharaf kwa mja kwamba Allah anakutaja. Sawa, ikiwa leo rais wa nchi tu akataja jina lako, mtu unahisi sharaf na furaha. Iweje malikul muluk, iweje mfalme wa wafalme, iweje mola wa ulimwengu wote, yule ambaye amekutoa wewe kwenye giza akaingiza kwenye nur. Na kaifia Allahu a'lam, lakini nahisi sababu kwenye mambo ya wahi au mambo ya ghaib sisi hatusemi isipokuwa ahlus sunna, hatusemi isipokuwa kile ambacho Allah amekitaja. Kaifiyatuhu sifahamu hadithi ambayo imetaja kaifia ya Allah anavyowataja hawa watu, lakini ukijitosheleza kwa kuwa Allah anakutaja ni sharaf kubwa sana, na huenda ikawa rahma kwako na maghfira kwako.
maana na yeye ndiye anayejua, hakuna kiumbe chochote anayejua kaifia. Kaifiyatuhu yaliqu bijalali na'khudhu mimma sami'a kama jaa fil hadith, tunachukua kama ilivyo, wala hatuulizi ipoje, vile ilivyo ndivyo hivyo hivyo, ndio manhaj ahli sunna wal jamaa. Naam, as-su'alu athalith.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, swali langu Sheikh ni kuhusiana na hadithi katika ule ukusanyaji wa kiumbe katika tumbo la mama. Nataka kufahamu kama kile kiumbe hakijafikia zile siku 120, yani ile fayunfakhu fihi arruh haijapatikana, kuna uwezekano kikaharibika kabla ya kufika siku 120 Au kikafika siku 120, lakini ule utaratibu wa kukifanyia stara katika hali hizo mbili inakuwaje?
Kusudia mazishi.
Aiwa.
Naam, alhamdulillah. Nahisi sisi wengi tunafahamu kwamba tumewahi kuona mimba ikiharibika na aljanin, mtoto ambaye hajafikia hata siku 120 anakuwaje? Ikiwa hajafika siku 120 maana yake hajapuliziwa roho. Ikiwa hajapuliziwa roho maana yake nini? Ni kipande cha nyama, atazikwa wala haswaliwi, sawa. Lakini ikiwa mimba imeharibika na akatoka baada ya kuvuka siku 120, maana yake baada ya kupuliziwa roho ataoshwa, ataswaliwa. Lakini min babil faida ni waongezee, akiswaliwa aambie kwamba Mwenyezi Mungu msamehe, hana madhambi. Lakini mnasema nini? Mwenyezi Mungu mjalie awe shafii kwa wazazi wake siku ya Kiyama. Na inshallah jawabu umetosheleza. Na afwan, na al-akh ameuliza kuhusu wale ambao Allah atawataja kwenye malaika wa juu. Anauliza kaifia yake. Amenitanabahisha Sheikh Bashir, anasema kwamba huenda anauliza hadithi ile ya Allah alipomwambia Jibril kwamba nikimpenda mtu fulani, kwamba Allah anasema nimempenda mtu fulani, basi na nyinyi mumpende. Huenda anakusudia hivyo. Lakini swali ambayo nimefahamu mimi na ambayo ilikuwa dhahiri ni kwamba jinsi gani ya Allah anawataja. Sawa? Allah jinsi gani anawataja, kama anasema Sheikh Ibrahim, hatufahamu, Allah anafahamu. Sababu hii ni jambo la ghaibi na sisi hatuna elimu ya ghaibi isipokuwa yale Allah aliyotupatia. Naam.
Swali langu liko katika hadithi ya 17 ambayo nazungumzia vichinjo yani. Kwamba shekhe alisema kwamba kichinjo kwamba kukata mshipa ndio inakuwa ndo tayari. Sasa nilikuwa naulizia kwamba kama ukimaliza shingo yote yani kwamba hichi kichinjo kinafaa kula au vipi?
Alhamdulillah, niliwaambia na narudia tena kuambia kwamba hadithi hizi za Imam Nawawi zimekukusanyia milango mingi na ikakupa misingi jinsi gani kuchinja, jinsi gani inavyofanyika, yani umur al-adahi wa tariqatu al-dhabh. Unarudi kwenye kitabu cha fiqh, tafasil vya ndani unatakiwa kutafute fiqh. Lakini inshallah min babil faida kuwasahilishia, tulisema kwamba ili mnyama tambulike kwamba huyu amechinjwa, yani kichinjo cha sheria kinachokubalika kwenye sheria ya Kiislam ni vikato vitu viwili, alwajidain ambayo ni hii mbili na almari. Almari ni majra alhawa, sawa. Falaula idha balaghat alhulqum, hii ndio majra alhawa ambayo ni mari. Walwajidain ni mshipa wa chakula, sawa. Mnaita nini mshipa, si ndio? Mshipa wa chakula lazima akate vitu viwili, mshipa wa chakula pamoja na mshipa wa hewa. Sasa ukikata hivi, ikiwa ukikata shingo nzima kumchinja, yani mnyama, sijakasema mtu, tunakusudia mwanadamu, kumchinja mnyama, ikiwa umemkata shingo yote na ukadiriki kukata zile vitu vile ambavyo nimekutajia kabla roho haijamtoka, basi ni dhakaa sharia inshallah biidhnillah.
Barakallahu fikum. Naam. Bakia maswali matatu, mawili huku, moja utamalizia wewe biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mshe wangu swali nilikuwa nauliza kwa hadithi ya thalith wa 20 hapa kwa sadaqatu burhan. Nilikuwa nauliza sadaqa na sidiq kuna mafungamano gani kwa sadaqa na sidiq?
Nasikia swali lake, anauliza mal alaqatu baina as-sidqi was-sadaqa.
No, alaqa au tofauti?
Ni ipi?
Tofauti.
Naam, anauliza farqu baina as-sidqi was-sadaqa.
Naam.
Ni ipi tofauti baina ya sidqi na sadaqa?
Naam, alhamdulillah. As-sidq ni kusema kweli, ambayo kinyume chake kusema uongo, na as-sadaqa ni sadaka, kutoa. Ima sadaqa inakuwa min bab an-nafila au min bab al-wujub. Ikiwa sadaqa ambayo mtu ameitoa kwa njia ya ulazima ambayo ni zaka, sawa, zaka ni wajib kwa watu ambao masharti ambayo yatakayo thibiti. Na ima sadaqa min bab al-istihbab upande wa sunna ambayo ni sadaqa ya kawaida ambayo maarufu. Wanasema mashekhe au wanazuoni kwamba mara nyingi tawdih alwadihat ni saaba, Yani kueleza kitu ambacho kiko wazi mara nyingi inakuwa ni ngumu. Kama sasa hivi nikwambia uhai ni nini, unaweza ukaandika ukurasa mbili, uhai ni nini, au sadaka ni nini, au ukweli ni nini, utazunguka wewe, lakini maadamu unajua ukweli ni kitu fulani, ukweli sawa. Nahisi ni wazi, yani nahisi bado na mushkil. Sema, usiogope. Iko sawa eh? Jazakallah.
As-sidq, kusema ukweli, as-sadaqa, kutoa mali au kufanya jambo la kheri lolote, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotubainishia ndani ya hadithi, mpaka mtu kumwendea mkewe ni sio kutoa pesa, ni kumwendea. Allahu akbar. Naam, tunaendelea katika swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mi swali langu liko kwa hadithi ambayo ilikuwa nazungumzia sadaka, na tumezungumziwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa utakaposwali swala ya duha itakuwa tayari wewe umeshalipia viungo vyako vyote 360 sadaka. Hivi ukiswali pia ishiraki inakuwaje? Ukiswali swala ya ishiraki, duha ishiraki wanasema ni namna moja tu.
Alhamdulillah, akha anauliza, tulisema tukataja kwamba kwenye mwili wa mwanadamu kuna viungo 360 na wajibu wa kila mwanadamu kutoa sadaka kulingana na zile viungo 360. Lakini tukataja riwaya nyingine ambayo hakuitaja Imam Nawawi, akasema inakutosheleza ili uweze kuikidhi sadaka za viungo vyote ni kuswali raka mbili. Sikusema salatu dhuha, nilisema raka mbili, yani nakusudia raka mbili yoyote ya sunna, iwe dhuha, iwe qabliya, iwe ba'diya, iwe tahiyatul masjid, dhawatul asbab, as-sunan ar-ratiba, zote zinaingia. Kwa ishraq inshallah itaingia na dhuha pia inaingia na sala zote za sunna. Wazi inshallah.
Naam, naona sasa watu wanaanza kuamka sasa, maswali yanakuwa ni mengi. Swali la mwisho tunatakiwa tuwapatie pale mmoja yule.
Naona kila mkifika mwisho mshabisha.
Subirini nyinyi, mkifika mwisho ndo mnaanza kuchanganya mambo. Subirini kwanza. She, muda umeisha. Naona sasa hapa wa mwisho. Huyu jamani ndio wa mwisho. Yule pale tulimuonyeshea. Inuka kabisa ili uje useme mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, mimi swali langu ilikuwa kwenye hadithi zinazofuatana ambayo ya 28 na 29. Yaani maudhui ya hizi hadithi kidogo imeniletea maswali mengi ya kutaka kuyafahamu. Kwamba hii hadithi ya 28 imezungumza kwamba yani kama mtu ambaye anafanya bid'a anaingia katika upotevu, yani moja kwa moja kwenye upotevu, na maana ni katika makosa. Lakini hadithi iliyokuja kufuata ikazungumzia kwamba sadaka inazima makosa na swala inazima makosa. Kwa hiyo nilikuwa nauliza swali langu la kwanza hapo kwenye, je, makosa ambayo lazima kwenye sadaka inaweza yanaingia kwenye ile bid'a, kwamba mtu akifanya bid'a alafu anakuja anatoa sadaka, ile sadaka inakuja kuzima makosa ya hii bid'a au? Na swali lingine kuhusiana na hadithi ya 20 na kwenye hadithi ya Ibn Abbas ambayo alizungumza kwamba mtu alikuwa na himma ya kwenda kufanya labda maovu, alafu akafanyaje, akulifanya lile ovu, kwamba yeye anaandikiwa thawabu. Na ikiwa ameenda, yani ameenda akasema hapo tena akatoa maelezo kwamba ikiwa kuna kitu kimemzuia kufanya yale maovu, kwamba hakufanya, yani hakujizuia nafsi yake nini, kuna kitu kimemzuia kufanya lile ovu, kwamba atabaki anaandikiwa nini? Ataandikiwa dhambi kwa sababu haikuizuia nafsi yake. Na je, na hili kosa kama hili, sadaka ile inakuja kuzima kosa kama hili au kuna namna nyingine? Na swali lingine la tatu,
Naam, sasa hapa Kumekucha, maswali yamekuja mawili. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sadaqa, sala inafuta nini? Madhambi. Tumefahamiana? Na sala ni nuru na sadaqa inazima nini? Madhambi. Je, mtu ambaye amefanya bid'a akiswali inazima hiyo bid'a? Tumefahamiana vizuri? Hilo ni swali la kwanza. La pili tutakuja mpaka lijibiwe. Ukianza hapo utachanganya mambo.
Ni sahihi, alhamdulillah, sahihi. Kwanza hata swali la pili mimi sijalisikia vizuri na hata sijalielewa, lakini tuende kwenye swali la kwanza. Alhamdulillah. Ameuliza je, dhambi ya bid'a. Kwanza kuna tofauti. Kuna dhambi ambayo yenye mwendelezo, mfano mwanzilishi wa kitu fulani, sawa, bid'a, amefariki au ametubu, lakini kuna watu bado wanaendelea kufanya. Hawa wanashirikiana kwenye madhambi, washirikiani? Wanashirikiana. Mtume anasema mfano kwenye Habil na Qabil, yeyote ambaye anaua, kuna baadhi ya madhambi yanakwenda kwa Qabil. Kwa nini? Sababu ni mwanzilishi wa yeye ni sasa manake wewe anasema hata kwenye hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote ambaye anaacha khairi kwenye Uislamu na ikawa khairi ni endelevu, thawabu. Leo sisi tunasoma kitabu cha Imam Nawawi, insha Allah biidhnillah, Allah anamlipa thawabu akiwa kaburini mwake. Tumefahamiana. Umesema je, inafuta madhambi? Madhambi yamegawanyika, kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Allah anasema walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish illa al-lamam. Al-lamam ni madhambi madogo. Na Mtume anasema al-umratu lil-umra wal-hajj, yani akataja fadhila za matendo, akasema kafaratu lima bainahun, ay ni zinafuta madhambi iliyokuwa baina ya vitu hivi viwili, idha ijtunibatil kabair, ukiepukana na madhambi makubwa. Kwa madhambi makubwa ili uweze kusamehewa au uweze kuifuta, lazima kuwa na tauba, na tauba iwe tauba nasuha. Tumeelewana? Kwa hiyo hufuta biidhnillah, lakini yushtarat mwanzoni ni tauba. Tumeelewana? Lazima kuwa na tauba ya kwamba hautarudia na kujutia ulichokifanya. Swala la pili mimi sikulisikia.
Naam, swali la pili linafungamana na ikiwa mtu amekusudia kufanya ovu, lakini ovu lile akazuiliwa na kitu kingine ambacho yeye mwenyewe hakukusudia, lakini bado nia yake ipo kufanya ovu. Je, ile nia itaendelea kumpelekea kupata dhambi kwa sababu jambo hilo amelifanya? Na kama dhambi zinaendelea akifanya mema inafuta?
Alhamdulillah, nahisi hii niliweka wazi kwenye darsa. Naona Khalid wa pili huyo. Nilisema kwamba madama ataandikiwa, na kwenye hadithi haikutajwa, na nikawatajia njia, yani aina ya kutenda wema, kufanya mabaya na azimio kufanya ubaya ni katika njia tatu, taksim tatu. Tukasema yule ambaye ameazimia kufanya baya lakini likamzuia jambo hili ambayo si yeye, ni jambo nje, jambo la nje limemzuia, hali ya kuwa nia yake ni kufanya hilo tendo na bado analitaka hilo tendo, huyo anaandikiwa dhambi moja. Kwa nini? Kwa sababu bado ana nia na azima ya kufanya hili tendo. Sawa? Kuna swali nyingine?
Naam, yupo huyu wa mwisho.
Rasuli. Huyu inshallah rasuli atakuwa wa mwisho. Wa khitamuha misk inshallah.
Eh?
La mwisho. Naam.
Tena ngapi?
Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ama nami swali langu binisbati alwakti nilikuwa nataka kufahamu katika hadithi ya 36. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ile kuwa hawatukusanyika watu katika majumba ya miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu wakifanya darasa na kuwafundishana katika khairati mbalimbali. Sasa je, ingawa labda kama sisi hatusomi katika nyumba za Mwenyezi Mungu, sasa tuna mahadi au mtu anakuja nyumbani kwetu mwalimu anatufundisha Qur'ani na amali zingine. Je, yale malipo wanaowapata watu ambao wanasoma katika majumba ya Mwenyezi Mungu, je, na wao wanayapata? Na hapo hapo, je, kama mtu labda yeye anakuja peke yake msikitini kusoma Qur'ani na amali zingine, au mtu anaenda mahala pengine anasoma na kufanya amali zingine, je, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mtu huyu kama jinsi ambavyo wale malaika wanakuja wanatenda mbawa zao na mengineyo?
Mmelisikia swali? Ikiwa kumetajwa fi baitin min buyutillah, ikiwa kama sio ndani ya majumba miongoni mwa majumba ya Allah, mahadi na madrasa, Je, ipo hiyo? Vile vitu vinapatikana huko?
Naam, alhamdulillah. Hadithi kwa wazi, fi baiti min buyutillah. Na hata sharh ambazo mimi nimezipitia na nimeangalia au nazozifahamu, wallahu a'lam, ni msikitini. Na Uislamu na uzuri wa Uislamu kwamba haijaacha kitu. Ukikosa kufunikwa na mabawa ya malaika, nakusudia ukikosa yani hizi fadhila ambazo zimetajwa kwenye kudurusa au kusoma kwenye msikitini, basi kuna fadhila zingine. Ukisoma Qur'an, Mtume alisema kila herufi moja 10. Usiwe kama wale masahaba maskini wakamwambia Mtume kwamba jamaa zetu wamesikia ile thawabu au matendo ambayo umetuhusia, tuongeze. Msikiti au nyumba ya Allah ina fadhila zaidi kuliko sehemu yoyote nyingine, na Uislamu kama tulivyosema haijaacha kitu, na kila njia au kila mahali ulipo wewe ni unachuma thawabu. Almuhim usimshirikishe Allah, na nia yako iwe kusoma au kutafuta ilmu lillahi biidhnillah. Na hisi swali ni hivyo, na nahisi imeeleweka jibu. Imeeleweka? Tayeb. Kwa hiyo yani itabaki kama ilivyo, yani hadithi kwa wazi kama ilivyotajwa hadithi kwamba fadhila zile ambazo zimetajwa zipo kwenye msikitini tu, sawa. Na Allahu musta'an. Fadhila zingine zipo, mfano unasema malaika wanashusha bawa zake au malaika wanashusha mabawa takriman li talib alilm, uwe msikitini uwe maahad uwe hata kwenye dadala unasoma insha Allah biidhnillah, hata ukiwa njiani unafuata. Na tulisoma mwanzoni fadhila za talib alilm, tukasema hata wanyama wanakuombea dua, mpaka yani malaika wanaomba Allah akusamee madhambi yako, na Allah amesema yani inakutosheleza. Ukisoma aya ya Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawako sawa wenye kujua na wasiojua. Na Allah pia amewapa sharaf tulab alilm, akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ameshuhudia, ni Allah amewambatanisha kwenye kuwataja, ameshuhudia Allah, shahada Allah si kitu kidogo, annahu la ilaha illa hu, tauhid, wal malaika, na malaika pia ameshuhudia, wa ulul ilm, na wenye wanazuoni pia au wenye kutafuta ilmu pia inshallah wanaingia, wa ulul ilmi qa'iman bil qist, wanazuoni pamoja na malaika wote wanashuhudia kuwa Allah ni hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye jalla jalaluhu. Na mwishoni kumalizia, ndugu zangu, huenda mkaona makosa kwangu au taksiri yoyote, basi mjue hii ni kutoka kwangu mimi na kwa shetani. Na mkiona fadhila au kupatia kwangu, basi mniombee na mjue hii ni kutoka kwa hidayah ya Mwenyezi Mungu, wala si ujanja wangu. Jazakumullah khair. Na mimi sikuona kwenu isipokuwa yaliyo khairi, na nimeona himma, hata Sheikh Ibrahim nimemwambia, nimeona iqbala al-ilm. Wallahi yani ni jambo ambalo nimefarijika mno kuona vijana wanakaa masaa mawili lisali moja msikitini, wengine wanatoka mbali. Leo sio siku ya masomo, lakini mmekuja. Hii yote inajulisha kwamba mna khairi na mnataka kusoma, na inshallah Allah atupe nguvu tuwasilishie kile ambacho tunachukua mashekhe zetu, na nyinyi inshallah muwe maduat huko mlipo, mlinganie dini ya Allah na muwe mstari wa kwanza, na ole wenu, ole wenu, ole wenu na kibr, na ole wenu, ole wenu, ole wenu na ria. Hakika hizi vitu viwili vinamnyima mtu ilmu. Tamam ndugu zangu, inshallah nimrudishie maiki inshallah, sijui Sheikh Ibrahim au Sheikh Bashir atufanyie khitma, maana hitimisho zimekuja nyingi. Inshallah atakuwa hitimisho la mwisho, hitimisho la mahitimisho biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika nahji ya Allah tabaraka wa taala na kanuni zake na fadhila zake, akimfanikisha mtu au kitu ambacho mathalan wakati mwingine kikiwa hakina thamani kwa watu, lakini kikiwa kimepata taaluma, hivi ni vitu yani katika wanyama, kikiwa kimepata taaluma kinakuwa ni kitu chenye hadhi ya kipekee. Mathalan tukimchukua mnyama mbwa, mbwa Katika matukio mawili yametajwa kama ni mwenye kusifiwa. Tukio la kwanza, mbwa ametajwa pale alipopata elimu akaonekana ni mnyama mwenye thamani, na ametajwa mbwa kwamba katika sura ya thamani pale alipoambatana na vijana wa pangoni ambao walikwenda na kujitenga na makufar na kujitenga na ushirikina, kuhama kwa ajili ya kumtakasa Allah tabaraka wa taala. Mbwa akapata sharafu, sawa, akatajwa kwamba walikuwa kadhaa na mbwa wao, kwa sababu mbwa kwa nafasi hiyo ilikuwa ni kama muwahid, yani ana sifa ya kipekee ambaye ameivaa, kwa hiyo lazima atajwe. Unaona, ni tofauti na sehemu nyingine katika matukio mengine. Sura kama hiyo inaonyesha huyu ni mbwa tu, lakini amepata fadhila ya namna hiyo. Hivi je, wewe mwanadamu ambayo Allah tabaraka wa taala ile automatically tu, yani Allah amesema tumemkirimu mwanadamu, hapo haijalishi we yule ni kafiri au ni nani, anaonyesha kwamba amefanyaje, amekirimiwa. Je, akipata elimu ni zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sura ya namna hiyo, ndio maana mahadi na uongozi umeona kwamba hata zile siku ambazo sio za kusoma uwajibishe ili wanafunzi waje wapate kile kinachostahiki. Sasa ikiwa mbwa aliona mimi haiwezekani, lazima nifuatane na watukufu ili niwe na mimi miongoni mwao, yani manake sio kwamba mbwa wote walitoka siku hiyo, hawakuwa na haionyeshi kwamba eti ule mji kulikuwa kuna mbwa mmoja tu, lakini huyu baada ya kuambatana na hawa mabwana mpaka hadi leo hadi kesho kutwa tunamsoma huyu na tunapata thawabu tunapotaja hizo lafdhi za aya anapotajwa mbwa. Allahu akbar. Kwa hiyo wanafunzi wetu tunashukuru sana kwa juhudi zenu mlizozionyesha, na mkionyesha juhudi kidogo, mahadi itaonyesha juhudi kwenu nyinyi mara 10,000 insha Allah, bifadlillahi wa bitawfiqihi na karamihi, tutafanya hivyo kwa kadri ya uwezo wetu. Hivyo niwashukuru sana na nimshukuru Ustadh Abdallah Ibn Sheikh, Allah amhifadhi, na ndugu yetu Ustadh Ibrahim nani? Naam, Allah pia amhifadhi, na yeye atakuja baada ya Ustadh Abdallah katika daura zinazofuatia. Yeye ndiyo atakaye tuelekeza na kutufahamisha juu ya al-usulu athalatha, usulu thalatha. Tutajua ni nini kimo ndani yake na ni kitu gani ambacho kinapatikana. Sasa kabla sijazima mic, naomba nipate mwanafunzi mmoja aeleze, yani kwamba kwa uchache, kama dakika moja, kwamba kuna faida gani imepatikana kwa uchache.
Nimechoshwa labda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natumia fursa hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwashukuru walimu wetu wa Mahadi Hikma akiwemo Sheikh Bashir. Mashallah yupo kwenye taaluma yake ya academic, anajitahidi kuonesha jitihada zake ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa, na insha Allah tutakuwa na uwezo mkubwa kama alivyosema, tukionesha kwa support katika harakati zao, na wenyewe wataongeza juhudi kututafutia maalumati mbalimbali. Kwa hilo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tumwombee dua Sheikh Bashir kwa ufanisi wake, lakini kisha Tunamshukuru Sheikh, mtoto wa Sheikh. Mimi bwana inabidi nikuite Sheikh kwa sababu umenizidi sana bwana. Hawa kina Sheikh Bashiri kwa sababu na wenyewe ni madoktori, unaweza ukazuia, lakini mimi ni lazima nikuite Sheikh kwa sababu umenizidi sana na ni kaka yetu na tunakutegemea inshallah. Tunaamini ukisharudi masomoni tutastafidi sana ukiwa uko Tanzania inshallah. Tunakuombea dua kaka yetu na kaka yetu pia Ibrahim. Allah akuhifadhi na uendelee na moyo huo, kwa sababu bado ulivyorudi tuko wote mahali unakuja unatupa maalumati mashallah, tunashukuru sana. Natumia fursa hii kueleza kwamba wanafunzi wa mahadi tuko tayari. Sheikh Bashir, usio na wasiwasi, tuko nyuma yako. Kile utakachokibuni sisi tuko nyuma yako, kwa sababu tunataka kusoma na faida tunaiona. Hiki kitabu Sheikh Abdullah tulisoma, tulianza kusoma tukiwa athani mutawasit, lakini kuna faida nyingi tumezipata kulingana na jinsi ulivyotupitisha mashallah, na bado tunahitaji na tunakuomba kabla ya kuondoka Saudia, basi tunakuomba ututembelee mahadi. Tunakuomba tutembelee mahadi na sisi tutakuitika ili uweze kutupa nasaha, kwa sababu sisi ni wanafunzi tunahitaji nasaha sana.
Shukran sana mwanafunzi wetu Ongala, na nadhani maneno mengi umesema Sheikh Bashir, Sheikh Bashir, lakini la hasha, ni kwamba mimi ni sehemu, ni kama unywele tu kwenye kichwa, yani kwenye nywele za kichwa ni sehemu yani ya unywele. Kwa hiyo utaratibu mzima ni walimu wote wako pamoja na sisi, yani kutokuwaona walimu ni taratibu za protokol ya shule. Kwa hiyo nipo hapa hata maneno yaliyosema kwamba Sheikh Bashir, Sheikh Bashir, walimu wenzangu waelewe ya kwamba nimetajwa nisba tu, lakini sio kwamba mi ni mfanyaji wa hayo yote ambayo ameeleza mwanafunzi wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mara nyingine, tuseme kwamba kwa sasa baada ya dua mtakuwa mko huru. Anataka kulala msikitini alale kwa utaratibu ambao upo, anataka kuondoka ataondoka kwa utaratibu ambao upo, lakini tuelewe ya kwamba Jumamosi utaratibu wa shule uko vile vile, hatujatoa likizo. Naam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyada ma'suma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli alqutra untha wa dhakar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.